Somo la leo linaitwa dhabihu mara mbili. Dhabihu mara mbili. Tunapokuwa tunafunga na kuomba, tunakuwa tunamtolea Bwana dhabihu. Lakini dhabihu kuu ziko mbili wakati tunafunga. Au kufunga kwako unaweza kukutengenezea dhabihu mbili. Dhabihu ya kwanza ni ile ya kukosa chakula, lakini ukaunganisha na dhabihu ya pili ya sifa na shukurani. Ukiomba tu hivi hivi, Mungu naomba unifanyie hiki, Mungu naomba unifanyie hiki, inakuwa haijatosha kuwa dhabihu. Lakini ukifunga ukamtolea Mungu dhabihu za sifa na shukurani, kule kufunga ni dhabihu na sifa na shukurani ni dhabihu, ambazo za dhabihu mbili ukichanganya na maombi yako sasa yanakuwa yana nguvu sana. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukawa unaomba tu, Baba naomba unifanyie kitu hiki na hiki. Lakini funga alafu ukatoa dhabihu ya shukurani na sifa ukachanganya na hayo maombi, inakuwa ina nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhabihu hizi mbili, dhabihu ya sifa na shukurani pamoja na dhabihu ya kufunga, ukichanganya kwenye maombi yako yoyote au maombezi, unakuwa muombaji mwenye nguvu sana. Haleluya. Mungu anatafuta waabudu au waabuduo. Hawa ni watoa dhabihu. Mungu mara zote anatafuta waabudu, yani watoa dhabihu. Kwa hiyo akizunguka macho yake kuna kule, anatafuta mtu anayetoa dhabihu. Na mtu anayetoa dhabihu ni mtu wa ibada, kwa sababu kila ibada ina dhabihu yake, na dhabihu ziko za namna tofauti tofauti. Kuna sifa za dhabihu. Dhabihu zina sifa mbalimbali, na Mungu anatafuta hizo sifa katika dhabihu zetu. Haleluya. Namba moja, dhabihu ya kwanza, sifa ya kwanza ya dhabihu, dhabihu yoyote ina gharama. Hamna dhabihu ambayo iko free, haina gharama, yaani iko neutral. Dhabihu zina gharama, na madhabahu zinakubalika mbele kutokana na aina ya gharama kwenye ile dhabihu. Kwa hiyo hicho ni kipimo. Kwa hiyo dhabihu zetu za sifa na dhabihu zetu za kufunga zinatugharimu kitu ambazo tunachanganya na maombi mengine. Sasa kabla hujaomba maombi ya uhitaji au ya kutaka mabadiliko, tengeneza dhabihu mbili, ya kufunga na dhabihu ya sifa na sadaka, afu changanya na maombi yako. Madhabahuni pale walipokuwa wanatoa dhabihu zamani, walikuwa wanachanganya pia na vitu vingine. Sifa ya pili ya dhabihu, dhabihu ina maumivu. Dhabihu ina maumivu. Kwenye dhabihu kuna kuumia, kuna kitu kinakuwa kimeumia. Yule mnyama anapochinjwa anakuwa ana gharama, lakini mnyama anapochinjwa anakuwa na maumivu, na yule anayemchinja anaumia. Ibrahimu wakati anamtoa Isaka hakuwa anamtoa amelala, alikuwa anaumia. Yefta wakati anamtoa mtoto wake alikuwa na maumivu Yefta, na yule mtoto naye anaenda kuumia. Dhabihu ina maumivu. Kwa hiyo unapokuwa umefunga unasikia njaa sana, umelegea, ile ni dhabihu, ni sifa. Unapokuwa umekataa chakula, umekiona kabisa pilau imeiva inang'aa pale na unasema sili, hiyo ni gharama. Haleluya. Lakini dhabihu inakupoteza. Ukitoa dhabihu unapoteza kitu fulani. Watoa dhabihu wanatoa, wanakuwa tayari kumtoa. Ukiwa una sadaka unahitaji kabisa hii hela 5,000 nitapanda sijui bodaboda na nini nitaitumia, nitakula leo usiku, alafu Mungu anakuambia itoe. Hiyo unaipoteza, hiyo unasikia maumivu, alafu hiyo ina gharama, ni dhabihu hiyo sadaka. Unapoamshwa na Roho Mtakatifu usiku, amka uimbe, umuimbie Mungu. Wakati umechoka unatakiwa uwe kazini, ukaamka ukamwimbia. Kule kuacha usingizi, kuacha kulala ni dhabihu, na kule kuimba ni dhabihu pia, kwa sababu umeimba wakati ambapo haukuwa unasikia kuimba. Kwa hiyo dhabihu inakupoteza, unapoteza unapotoa dhabihu. Lakini dhabihu yoyote ya kweli mbele za Mungu ina ibada ndani yake. Haleluya. Kwa unaposema nataka kumwabudu Mungu, hapo hapo jiulize, na dhabihu gani kwenye ibada ninayotaka kumwabudu? Naenda kuabudu, naenda kumsifu, lazima kuwe kuna dhabihu ambayo ina gharama, ambayo ina maumivu.
ambayo ni ibada au ina ibada. Lakini dhabihu yote lazima iwe na upendo. Na upendo unaosema hapa ni emotions, yani iwe ina hisia. Kwa sababu unampenda Mungu, ndio maana unatoa dhabihu hiyo unayoitoa. Msukumo ule wa kutoa Ibrahim, msukumo ule wa kutoa kumtoa Isaka, alikuwa kwa sababu anampenda sana Mungu. Msukumo wa Yesu kujitoa uhai wake, na kwa sababu anampenda Baba, alikuwa anatupenda sisi. Kwa hiyo dhabihu ya Yesu imeshikwa na upendo kwa Mungu Baba na kwetu. Lakini dhabihu ni kitu kinachotoleka. Yaani ni kitu kinachotoleka. Ni tofauti na kutoa na kutoleka. Nikiwa na 5,000 hapa na 10,000 na 50,000 na inatoleka. Nikiwa na sifa na kuabudu zinatoleka. Yaani kitu unaweza ukakitoa. Dhabihu haikai hewani, ni kitu kinachotoleka. Lakini sifa ya saba ya dhabihu inatolewa kwa Mungu katika ibada. Inatolewa kwa Mungu katika ibada. Kitu cha nane, dhabihu ni kitu cha wakati wote. Tuko hapa ili kukaa katika neno, kumwabudu Mungu na kuufikia ulimwengu. Sasa hili neno kumwabudu Mungu haina maana unaposema nina kuabudu. Kumwabudu kwetu Mungu sisi maisha yetu wenyewe ni dhabihu kwa Mungu wakati wote. Haleluya. Wakati yetu na tabia yanatakiwa yatugharimu kitu kwa ajili ya Mungu. Yanatakiwa yaumie eneo fulani kwa ajili ya Mungu. Tunatakiwa tupoteze eneo fulani kwa ajili ya Mungu. Tunatakiwa tuonyeshe upendo fulani kwa ajili ya Mungu. Tunatakiwa tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hii ni ibada ya wakati wote. Kwa hiyo muamini Yesu, muamini Mungu ni mtoa dhabihu wakati wote, ni mwabudu wakati wote, sio wakati wa kuimba tu. Lakini dhabihu sifa ya ngapi hiyo? Ya tisa, ina utii. Wakati wote unapotii, unapomtii Mungu kuna unapoteza. Wakati wote unapomtii Mungu kuna gharama unaingia. Wakati unamtii Mungu kuna maumivu. Wakati unamtii Mungu ni ibada. Haleluya. Kumtii Mungu ni toleo la ibada, ni aina ya toleo. Mungu anapokuambia nenda kahubiri Injili, unatii. Wewe ni mwabudu Mungu. Mungu anapokuambia wapende watu wote, wasamee wanaokuudhi, waombee, unatii. Hiyo ni sehemu ya ibada. Kwa sababu ina maumivu, ina gharama. Kwa hiyo utagundua mwabudu Mungu sio anayesema ninakuabudu, ni kitu, ni mfumo. Ibada ni mfumo mzima wa maisha ya mtu. Lakini namba 10 kwa leo, dhabihu ina mwitikio. Naposema mwitikio, Mungu ana respond. Dhabihu ikitolewa vizuri, Mungu ana respond, Mungu anaitikia. Nitatoa mifano hapa ambayo inaonyesha mwitikio wa Mungu kwenye ibada. Mwitikio wa kwanza unaonekana katika Matendo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akaitikia, kukatokea mwitikio. Roho akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Walikuwa wanachanganya, walichanganya hizi mbili. Walifunga ni sehemu ya dhabihu, na walimtolea Bwana ibada, walikuwa wanamsifu na kumtukuza. Mungu akaitikia. Kufunga ilikuwa ni gharama. Kumtolea Bwana ibada ya kumsifu ilikuwa ni gharama nyingine. Walikuwa bila shaka wana mahitaji mengine, lakini wakayaacha yale mahitaji, wakatoa dhabihu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwenye kutoa dhabihu tunaweza tukawa tuna mahitaji kabisa mengine, lakini tunaumia, afu tunatoa zile dhabihu kwa Mungu. Au hali haituruhusu, lakini tunatoa dhabihu kwa Mungu, alafu tumeacha na chakula. Mungu anaitikia hiyo ibada. Bwana asifiwe. Hiki kipengele cha mwisho nakisisitiza kwamba ina mwitikio wa Mungu kwa sababu kinabeba vitu vingine hapo.
Maandiko mengine, Mathayo 6:16-18 anasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, usionekane na watu kuwa unafunga, ili Baba yako aliye sirini, na Baba aonaye sirini. Tarudia, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Ili neno ili usionekane na watu, hii ni ibada. Nasema ili nisionekane na watu, nionekane na Mungu. Hiyo ni ibada, hiyo ni gharama. Lakini umekataa sifa za watu kukusifia, umefunga. Ni raha watu kusema yule mfungaji, yani yule mama, yani ni anafunga, yani ni mwombaji, afu ni raha, ni sifa, lakini umekataa hiyo, umepoteza hiyo sifa. Sisi ni makuhani, tumtolee Mungu dhabihu, yeye aliyetuita kutoka gizani, aliyetuokoa. Kwa hiyo zinahusika na kuokoka. Haleluya. Ukikosa kitu cha kumsifia Mungu, msifie kwa sababu umeokoka. Kwa sababu wako wengi ambao wameenda motoni, lakini wewe umeokoka. Kwa hiyo dhabihu zako zizunguke eneo hilo za dhabihu za kikuhani. Na sifa za dhabihu zetu kwa Mungu. Sifa za dhabihu zetu za Mungu, kwa Mungu. Hapo mwanzo nisema sifa za dhabihu. Lakini sasa sifa za dhabihu zetu kwa Mungu. Sifa kubwa, dhabihu inatakiwa itolewe wakati wote. Zaburi 34:1 nasema nitamuhimidi Mungu kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Hayo maneno kila wakati, daima, inaonyesha kila wakati, wakati wote ni wakati wa kumtii Mungu, wakati wote ni wakati wa kumsema vizuri Mungu, wakati wote ni wakati wa kupoteza kitu kwa ajili ya Mungu, wakati wote ni wakati wa ibada. Nitamtolea Mungu dhabihu kila wakati, daima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika maombi yetu haya ya kufunga ambayo tunaendelea nayo, uwe ni wakati wa kutoa dhabihu. Na mara nyingine anza kutoa dhabihu wakati siku zinapoanza. Siku inapoanza saa 6 usiku, mtolee Bwana dhabihu. Asubuhi inapoanza ile saa 9 asubuhi, mtolee Bwana dhabihu. Mchana ukiwa katikati, mtolee Bwana dhabihu saa 6, mtolee na jioni. Alafu chochea maombi yako. Alafu nena kwa lugha muda mrefu. Wakati unanena kwa lugha muda mrefu, huku umetoka kumwimbia Bwana, huku umefunga unamtolea dhabihu, unabii utatokea kama Matendo ya Mitume. Rema itakuja, Mungu atakupa maneno ya upanga wa Roho. Utakuta unaanza kupigana vita vya kiroho. Kama anavyosema katika Zaburi, anasema sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwao na upanga mkali ukatao kuwili. Tafsiri yake dhabihu ziwe vinywani mwao, alafu upanga utokee mikononi mwao. Wafalme wa zamani walikuwa wanatoa dhabihu kwanza kabla hawajapigana. Ndio maana Sauli kuna wakati walikuja maadui wa Filisti, Samuel akawa anachelewa, akawa anataka atoe dhabihu ili apigane ile vita. Walikuwa wanamwacredit, wanamuonyesha Mungu kwanza kabla hawajapigana vita. Yatupasa tutoe dhabihu kwa Mungu kwanza kabla hatujapigana vita vya kiroho, kabla hatujakemea. Sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali ukatao kuwili mikononi mwao. Hizi ni kanuni za kiroho. Hizi ni sheria za kiroho. Kama sheria za kimwili nasema nikirusha kitu kinarudi chini. Sheria ya kiroho ni kwamba nikimtolea Bwana dhabihu, hiyo vita ninapigana kirahisi. Kwa hiyo maombi yetu, tumetoa dhabihu ya kufunga, sawa. Tutoe dhabihu ya shukurani, alafu tutaenda kuanza kutoa upanga.